Kibenge TV.
Kwa mara ya kwanza mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, mimi ni International Rashid Lusambo Brino mbele ya kamera. Nikiangalia nyuma ya kamera niko naye mtaalamu mtu mzima sana pale KL Lepro ambaye ananiwezesha wewe kunipata kupitia Kibenge TV. Na leo mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa lugha. Lugha pia tunagusia mila, aina ya vijana ambao tuko nao siku hizi, na kwa mengi zaidi pia takupa fursa ya kuongea na mmoja kati ya mama mke wa president wa M ya Mbondo maeneo ya Kasenga Veni Goma, na leo tutakwenda kuzungumza naye kuhusu generation ya leo upande wa lugha yetu hii ambayo tunazungumza. Nazungumza Kiswahili, ila leo tutakutana na kabila nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nitampa nafasi ya kujitambulisha, apate kujieleza yeye ni nani, ni mtu aina gani, ni kabila ipi, ili tuendelee na mengi zaidi. Usichoke kuendelea kufuatilia Kibenge TV, jiwe la wote. Karibu.
Jambo.
Jambo sana. Kwa majina, majina jitambulishe.
Tuseme Mukiswahili mukibembe?
Byose ni sawa, ngoti nde Bondo, ngoti nde Bembe, Kiswahili sawa.
Mwabyoe ine nichobuchiwala nechina ini Malenga Abala. Nalama maveni Goma ini machi wa presida wa emo ya Mbondo Kasenga.
Kasenga. Sawa, mwisaka Bobembe obi ana mboka beni itani bolela no bobila?
Nabele mboka ya buchi wa Swima.
Ya, Aswema. Mpenzi mtazamaji, Swima ni maeneo ya kwenda Baraka huku tarafani Fizi. Kuna sehemu inaitwa Swima, ukitoka Ilakala unaingia Swima, na pale kuna Wabembe pia, kabila zipo nyingi sana. Natumaini kwamba na wewe ni Mbembe mmoja wengine.
Ndio.
Sasa leo mama, tutazungumzia lugha. Unakuta nyie wazazi mnatuzaa sisi watoto hatujui kuongea lugha yetu ya asili, yaani Kibembe. Nyinyi wazazi mnatoka Ubembe mkija hapa Uvira mnaongea Kibembe kama kawaida, ila sisi watoto mnashindwa kutufunza Kibembe. Inakuwa kwa sababu ipi?
Basi ikecha mwana ebembe ole lono lusuku ba wambaka bashiselemo amanga lukenda isoma. Basi momona tabike lugha ili etu ya maana enakyobola mtu wose oshiye mbese. Na kila batu balama lukenda abo atendechi. Wananyata tuibelele itenda la wenu. Bakyongo bamutenda lugha yabo. Banyarwanda bali na lugha yabo. Mfulelo ali na lugha yake. Lakini Mbembe anaola omo oto washiselemo amone ewe ta ike lugha yabo ili ii. Sasa bibyo male magumu oba wambaka, kumbe wambaka afa aikele lugha yabo.
Watelecha bawambaka bali nekyo mishinga, watelecha bibochi kusaidia wazazi ambao hawapendi kuhimiza watoto kuwafunza mila na lugha ya kwao. Wewe kama vile mzazi mmoja kati ya wazazi wengine, unaweza ukazungumzia nini hapo kwa wale wanakutazama kwa Kibenge TV?
Nina ikecha banane bibuchi bai omye kabisa ikecha bana lugha. Jo lugha yalocha mtu iba bino ono alelake mbeyo yabo familia. Kumbe yangene kabisa bibuchi byai ome kabisa Mbembe ei omye ibango ikecha wake mwana atendechi wabo ibyangene jo kila batu bali na lugha yabo.
Na mpenzi mtazamaji, huenda upatagi fursa ya kusikia Kiswahili ya sorry, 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 upatagi fursa ya kusikia Kibembe, nitakuelewesha kidogo. Mama amezungumzia kuhusu upande wa vijana, ya vijana kutokujua lugha ya nyumbani, lugha ya wasilia wao. Ni kutokana na hali ya sisi vijana kujiweka kuwa tunajua, na hapo wazazi walipata fursa kutusomesha, inakuwa kila kitu sisi ndio tunajua kuliko wale ambao waliotuzaa. Inakuwa sio vizuri. Kijana ambaye unanifuata, jaribu kuelewa lugha yako. Wewe ulitoka wapi? Unafanya nini? Licha kwamba unasoma. Mama amezungumzia kwamba wazungu wanatufunza sisi lugha zao, wao wanaongea lugha yao, wanajifunza lugha zetu, ila cha ajabu sana wao wanazingatia lugha yao, sisi tunabaki tunaiga lugha zao tu. Hilo ni jambo lingine, sio kusema tunabagua, no. Katika hali ya hivyo ni kutengeneza, kujua kipi cha kufanya ili kuzidi kuzingatia. La hasha, ningezidi kuulizia baadhi ya vingi hapa nikiwa na mama ambaye ni mke wa mheshimiwa ambaye anasimamia ya Mbondo hapa maeneo ya Kasenga.
Ni Kibenge TV.
Na ni kabila ziko nyingi na kila kabila iko na lugha yao na mila tofauti. Sasa kuna ile lugha Kibembe, na Kibembe una kivyako unafikiri labda inaingiliana na mila gani nyingine kabila tofauti na nyinyi?
Kirega. Ibi Eleka. Eleka ingelana ne Bembe.
Shike anga ola ole engelongo etwaingilana neyo sofe eleka.
Watechi pia vijana wa Kibembe wanakuwa wanavaa uchi sana, kusema kwamba ni kizungu. Hilo nalo pia we kama mzazi?
Ndiyo, bimubengecha bechu bibochi. Umusanga bana ba machi, bana ba mlume bamunyata buoko. Na bibyo tabyanyemya kabisa familia. Ebonde yetu ta yanyatile buoko tangia zamani. Sasa tumumona bibyo eshelekeni oto eke bechu bibochi. Na tumungu ebyo abole manga jo mwana wa Mbembe, mwana wa Mleka ta ole mwana wanyatile buoko, lakini luno lusuku ashile aibu manga bana basi mutunyatila buoko bechu bibochi. Twatangalwa manga na eyo etu. Bashisirimu ala shasirimu ile bechu ba zamani.
Na asilimia kubwa, mpenzi mtazamaji, mabinti wa Kibembe ni moja kati ya watu ambao wanapinga sana mila, wanakuwa wanavaa uchi, wanaishi vile ambavyo wanavyojisikia. Na hapa niko mbele ya mzazi ambaye ni mzazi wetu sisi, mimi na wewe ambao unanitazama hapa, kama wewe ni dada yako, bibi yako, ila sisi ni kama mzazi wetu. Mama, kuhusu hilo, mabinti wa Kibembe pia kujiacha sana na kuonekana kupelekwa na pepo sana ya kizungu mpaka wanasahau lugha na asilia ya kwao pia.
Luno lusuku mese yashisirimu. Umubwela mwana wa machi abwana bechu tatwalamine bibyo. Mwana wa machi ichobwelwa ni nyake. Mtu tana watabino, lakini luno lusuku amu obwela bili bikyanga. Na bikyanga bomona ele mbikyanga o ombele wa lukendo. Jo mtu ichobwelwa ni nyake na bichotenda wakati tawasungula na nyo oke ese eso sungolobe.
Mbembe ale mtu waionda, Mbembe ni mtu ambaye anajipenda, ila kwa leo kuna wafanyakazi wa ndani ambao ni Wabembe, na hivyo vitu ni vitu ambavyo nyinyi mlikuwa mnavipinga sana zamani. Sijui na hilo pia una lipi la kuongea? Nilisema Mbembe ele ala bilakyo baionda manga sana namo aleta ubile Mbembe bimutumi ele onge mto ache tibila cha nyumba vitu na bingo kadhalika na kadhalika. Sasa kwa hivi Wabembe wapo ambao wanafanya kazi, wanatumikia watu wengine, na hilo mila na desturi. Je, ilikuwa ni mila au ilikuwa ni kujiona kwa Mbembe kwa yeye hawezi tumikia mwenzake mwanadamu, au tu ni mila ya Kibembe ndio nasema hivyo?
Mbope. Zamani ta ole wabele omutume ela mnake lukenda batu babe bamumona ine shina tume ele elake. Jo kila mtu abele amuimona bino ine shina tume ele elake na ibasha. Lakini wa luno lusuku kumbe bilya byose byabele onuma kabisa tabyabele byangene. Luno lusuku yafa otu ono atume ele ono na ono atume ele ono ibyangene ibana makelelecho ese.
Acha nikuchekeshe Mama Dorcas na bongole mto. Mheshimiwa KL Procula, na wewe ni mtu.
Ni Kibenge TV.
Sasa hilo jambo hilo, mkiwa mko watu wengi, unasikia unamuuliza mtu awa ole mto, inakuwa na maana gani kumuuliza mtu ole mto?
Itocha ole mto. Jo luno lusuku kila batu bale na abo atendechi.
Ndio.
Mfulelo atende Fulelo na nduku chake. Ikelele bino ono mnane ale Mfulelo. Na Mbembe nake afatoche mnake ole mto. Nele mto. Na hao hao mwakalola atendechi. Jo tamushitendele onge Eswahili mushimuingela sasa Mbebembe. Itoma tuichotochanya ole mto.
Na bibochi bakilosoma ebona bana babale mlupango Ifaransa ile lugha ya obiro ole me nimotangala na Babembe, mnakuwa mnachukua Kifaransa sokoni mnaongea na baadhi ya watu ambao hawakusoma licha kwamba ni Wabembe, mna Kifaransa kwenda mbele, unafikiria yeye Kiswahili haongeagi. Kwa hiyo kwa kumalizia mbele ya kamera hapa kwenye Kibenge TV niko na mama ambaye ni mke wa Mheshimiwa M Mbondo maeneo ya Kasenga Mwaveni Goma. Na kwa kumalizia malizia, labda nikupe dakika ngapi ya kufunguka, ni ujumbe gani unaweza ukawaambia watoto wa Kibembe ambao wanasahau lugha yao, wanasahau mila na desturi ya mababu zao?
Ine nabwela bana ba Ebembe beto bana ba Ebembe bakalue bamanye lugha iyangene jo wose oshiye oyosanga nduku chobe o olukenda lugha watenda lugha ya kwenu. Na bale Bulaya na bale ole bamutenda benu bale o omuomye kabisa ikecha bana lugha na bana baikele lugha ya wabo. Luno lusuku kila batu bamuikela lugha yabo iyangene.
Na lile likonde wa ono Mfulelo tanakonda Mbembe, Mbembe konda Mfulelo bitwete bibi mondurusha na bimo rusha yuko nateta vitu ambavyo viko sawa hivi.
Ndiyo mto Mbembe taba ya mukonda Mnyabilongo.
Sawa jo mila.
Kaleka kwanza. Mnyabilongo, mpenzi mtazamaji, Mnyabilongo mkiswahili sio tusi zaidi ya Mnyabilongo ni mtu wa kabila lingine. Yaani kama we ni Mfulero, huyu ni Mbembe. Yaani Mbembe kama sio Mfulero, Mfulero anapaswa kumuita Mnyabilongo, na Mfulero kama sio Mbembe, Mbembe anapaswa kumuita Mnyabilongo.
Ni Kibenge TV.
Tuendelee mama.
Ikonda nena na Banyabilongo twabe twa emelyo lukenda etaiki mila yenu. I etwe twabe twa ema ikonda Banyabilongo. Lakini bana betu balo no lusuku musimu ya mwakonda jo ikonda leli ikonda toa aye wenda mtu ushishi bashanye nake mila yabo. Mfulero tashi bashe mila yebembe. Na Mbembe tashi yo basha mila ye Fulero. I etwe twabe twamona ikonda nena ele eto yasona nebo.
Ndio watinda longe mama muchiwa beni alia.
Ine nijo buchiwa Malenga abala.
Malenga abala mshibeni.
Ine nijo ba msha makulu.
Mshama Kolo, mpenzi mtazamaji, nilikuwa niko naye hapa mama yetu mzazi, amefunguka vingi vya kutosha sana, na moja kati ya wale ambao amsikiagi Kibembe, acha nisaidie tu nusu kufunguka kusema kwamba masuala ya hii kabila kutokowea huku ni masuala ambayo sisi binadamu tutakuwa tunazusha, kumbe asilia ilikuwa hivyo zamani. Ndivyo wanavyosema, ilikuwa zamani Mbembe hawezi kumuoa Mfuliru, ila kwa sasa hivi inafanyika. Kuna vitu ambavyo sisi binadamu tunakuwa tunajifunza kama vile kumbagua mwenzako, kumuita mto, sijui mambo kama hayo. Wewe unakuwa unafikiria choo ni mila, Mbembe hawezi kutumikia mtu mwingine, Mbembe hawezi kufanya hivi, la lugha, mambo kama hayo. Unajikuta kumbe ni mambo yetu sisi ambayo tunajiweka. Mbembe unatakiwa kufanya kazi ili maisha yaende. Unatakiwa kuzungumza lugha ya nyumbani ili upate kuonekana wewe kuwa ni Mbembe kamili.
Ni Kibenge TV.
Sawa, ni baada ya kumaliza na mama ambaye ni mke wa kiongozi wa MO Mbondo Kasenga Goma, Aveni Goma, na tutapata fursa pia kuongea na baba ambaye atajitambulisha ni nani, kabila ipi, anazungumza lugha ngapi. Karibu mzee.
Ndiyo, natoa kwanza salamu zangu kwa nyinyi watangazaji.
Asante.
Mimi kwa jina ninaitwa Ebuela Mkanja Bienvenu.
Ndio.
Mimi ni kijana wa Kibembe. Nimezaliwa Fizi, lakini kwa bahati nitasema nzuri, sikukomalia kwetu Fizi kule.
Fizi kule.
Nimekomalia hapa Uvira. Inamaanisha tulikuwa Bujumbura, Burundi, alafu wakati wa vita ya kuuawa kwa Rais Ndadaye tukakimbia tukatoka zile sehemu tukaja hapa Uvira. Na kikweli ni kwamba tunaishi hapa Uvira, tumepokelewa na Wavira na Wafuliru, tunaishi pamoja kwa usalama tena kwa mapendo mengi sana. Lakini tatizo tu inayotukabili sisi ambao ni watoto wa Fizi hapa Uvira, kama ninavyotazama mwelekeo ni kwamba sisi wa vijana hatujiweki kabisa kwa hali mojawapo ya asili.
Ndio.
Kanuni kwa sisi Wabembe.
Ni Kibenge TV.
Sababu ya nini niongee hivyo? Tumetengeneza lugha ambayo pengine si yetu, na wakati mwingine familia, watoto ambao tunawazaa hawafaidiki kwa lugha ambazo tunazizungumza hapa, zaidi lugha ya Kiswahili inakuwa ni lugha mojawapo ambayo inazungumziwa na wengi wetu, lakini kiasilia ni lazima tuiongee Kibembe sababu ndio lugha yetu ya ukoo ya kuzaliwa. Ndo hapo mimi kama vile mzaliwa wa Fizi Mbembe ningelitoa pendekezo kwa ndugu zetu Wabembe ambao wanapatikana hapa mtaani Uvira na penginepo, tujue ya kwamba watoto zetu ambao tunawazaa wana haki ya kufunzwa lugha yao ya asili. Sio favere, hapana, ni droit wafunzwe lugha yao ya asili. Inamaanisha Mimi hapa nina wajibu wangu kufundisha watoto wangu lugha yangu ya asili.
Labda tusimamie kwanza hapo, niulize swali moja hapo mzee. Sasa umetembea sehemu nyingi kama vile Burundi, hapa umeishi na Warundi, umeishi na Wafulero, umeishi na Wavira. Na kuna ile tabia ambayo Wabembe wako nayo, Mbembe akijua lugha ya mtu mwingine, kwa mfano akijua Kifulero ama Kivira na anaanza kuishi na Wavira, Mbembe yuko na tabia ya kujificha kuwa yeye sio Mbembe, anakuwa anajiita yeye ni Mwinga, yeye ni Mtumba, katika hali ya kuishi poa, huenda katika hali ya kuprofita chochote kile ambacho kipo kwa Mtumba, kwa sababu Mtumba ndio yuko na pesa, anageuza moja kwa moja lugha na kabila yake. Hivyo vitu kama hivyo, je, ushawahi kuvisikia Mwabembe vipo au ni maneno ya kabila zingine katika hali ya kupakazia Wabembe?
Ni Kibenge TV.
Ndiyo, ninafikiri kwa hizi kabila ambazo zinapatikana huu mtambazo wa ziwa Tanganyika, hususan hapa Uvira, watu ambao wanakamilika kidogo wanajihisi kuzungumza lugha yao
Pasipo na aibu.
Pasipo na aibu, ninajua ni Wabembe. Lakini kunafikia wakati wa mida ambao wao Wabembe wale ambao wametoka sehemu za kwetu wanazungumzia lugha hii ya Kibembe kweli. Wakati wanapokutanana kuna masherehe fulani fulani, tunazungumzia lugha ya Kibembe. Lakini sasa tatizo ni kwa watoto hao ambao tumezalia hapa Uvira. Kusudi huyu mtoto afahamie kuongea lugha ya Kibembe ni lazima au amepelekwa nyumbani kuasili. Lakini akibaki tu hapa Uvira tu, unakuta mtoto tayari anapoteza kabisa lugha.
Na kuna kitu ambacho Mama Malenga amesema, mpenzi mtazamaji. Mama Malenga amesema kwamba vijana wanasupport hilo jambo. Vijana wana asilimia kubwa sana baada ya kujiona wao wamesoma kushinda wazazi wao, masuala ya lugha yao ya asili, masuala ya kuheshimu tena mila na desturi za uhalisia wa makabila zao, hivyo vitu vinakuwa havipo. Wewe mmoja kati ya vijana ambao unaishi na vijana wengi, najua hilo, una vijana ambao unaishi nao, wewe sasa hivi responsible, na sijui kama hilo jambo unalipa sapoti, jambo ambalo Mama Malenga alisema kweli vijana ndio wanachangia sana kubadilisha mila na lugha zetu za asilia.
Ni Kibenge TV.
Ninaweza sema vijana wanaweza kuwa wana asilimia Ninaweza sema 30 ya wao kuchangia, lakini kwa wazee, wakati mwingi ninajisikia wazee wanashauria vijana, lazima muwe mnazungumza lugha ya nyumbani.
kama ngapi?
Ni lugha nzuri, ni lugha yetu ya kuzaliwa, ni lugha yetu ya ukoo, na ni lazima tuwe tunaizungumza, sababu kila mtu, kila kabila ina mila yake. Sasa unapokuwa unaishi hapa Uvira na umepoteza mila yako ya asili, hautajulikana wewe ni Mbembe, ni Mfuliru, ni Mshi, ni nani, kabila gani. Yaani unajikuta umejichanganya mwenyewe. Na vile gisi dada Malenga alivyozungumza, ninafikiri niko nyuma yake, niko nyuma yake kabisa, ninamsapoti, ninamkubalia mawazo yake, lakini mojawapo ya jambo la sisi kushikilia sana sisi wazazi, aidha vijana ambao wamekuwa wanafahamu lugha, ni lazima tuwafunze wadogo zetu, ni lazima tuwafunze watoto wetu, ingawa watakuwa wamejigeuza kutafuta kuiga. Unajua, mtu anapoigaiga anapotea.
Basi mzee, tuchukue fursa kwa kumalizia, labda nilitaka nikuulize wewe, sio kugusia kabila nyingine. Tugusie hili kabila lako la Kibembe. Na ni tabia gani huwa upendi kabisa ambalo Wabembe wanakuwa wanajifunza na hiyo tabia huenda wewe unaionaga, aidha mtu mwingine anaiona ila hajapataga nafasi ya kulizungumza, watu waelewe tabia ambayo Wabembe wanakuwa wanajiiga ni tabia mbaya ambayo huenda wewe haijakuingiaga vizuri.
Ni Kibenge TV.
Kikweli ni kwamba Wabembe hapa Uvira wana mambo fulani ambayo wanayaiga.
Uvira Kama yapi?
Unajua wakati Mbembe amefika hapa amekuta kabila tofauti, na akienda kuowea kabila nyingine mfano, ni lazima aige kabila ya lile ya kule ambako ametoa mke. Sasa hilo ni jambo mojawapo ninalihisi kwamba Wabembe wanaiga, sababu anapooa lazima awe na vitu fulani fulani ambavyo ataviishi.
Na Wafulero pia wanalia sana hilo swala.
Ndiyo.
Wewe mnaleta masuala ya bilinda.
Aha. Jambo la bilinda na mengine nao vile vile ni lazima nao waige, sababu wametuoea, ni wakwe zetu na sisi vile vile tunawaoea, ni tunakuwa wakwe zao.
Kwa kumalizia malizia, ulikuwa na lipi la kumalizia kuhusu hili jambo hapa?
Mimi wacha niseme nimefurahi sana, nimeshukuru sana. Najisikia rohoni mwangu kidogo vijana wetu wanaanza kutambua namna gani waonyeshe uzalendo aiza tabia za asili na zirudishwe tena kwa nafasi yake. Sasa kuna wengi ambao makabila pengine hawashughulikii jambo hilo, na ikiwa vijana wetu TV Kibenge TV inajihusisha mu mambo kama na haya, kwanza wacha nipongeze Kibenge TV, wacha nipongeze vijana wetu ambao wanajitolea kwa kufanya kazi hii, na niwatakie tu kazi njema.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tumepewa pongezi. Eh bwana, wewe Kaele umepewa pongezi kule. Acha kwa niaba yako niseme asante, kwa niaba ya Kibenge TV jiwe la wote niseme nashukuru. Mbembe, Mfulero, Mvira, kabila zote ambazo ziko hapa Kongo, jifunzeni kurudisha mila. Jifunzeni kuishi na watu poa, jifunzeni kutokuigaiga, jifunzeni vile matabia tabia wa maajabu ajabu, ili turudishe mila na ukabila wetu, ili tuendelee kufanya mengi mazuri. Usichoke kufuata Kibenge TV, tuko pamoja mpaka mwanzo mwenga.
Ni Kibenge TV.
Wakati wa sasa vijana hawasogelei tena wazee. Sijui wakati wenu pia ilikuwa kama hivyo wakati wetu.
Bechu bikyanga bitwa bochwa lumbaka ine shile namya emu yania nina bana yania sana ena baite masatu na ne nane ulya iza na yenda ulya, donc nishimu uya na shena mwemu mya aya batu bazima. Sasa okwelele nibo luwambaka lwetu talule mushekenena baochu betu ite bilya bibele mushekenena luwambaka lwalya alo shekenena baochu. Yani nge onasanga bawambaka manga bale na maikecho balya ale bale mu uba na mo maikecho sababu bailo tango oibe a ole bazee bamangu babe an lubunga mlubunga bamangu pate mo mano. Sasa mo mano imamu eta banu bawambaka babo kikyu aba chino suku beno mia bamone anibo bikie
Mwemi ninataba enu balugo
miembe yetu ya asili. Lakini bano balono suku bano bale mu uyo masomo ano lo yelo ba ayo masomo umubula mwana ichu ula bino mwana ichu inyemya bino ule seke mwana ichu inyemya bino uli nyake. Lakini umumona bana tabamubunde echa kabisa. Umumona luno suku mzee amu wati shina yenda yimo ya mbunda ya msambia na mweko niuye chungu na uchu mwana biba amoni nose ale michungu na bibochi bile ya unose byamone ele kawaida nde niwe male makelelesho. Sasa washisa makelelesho mwenda.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tumefika mwisho. Tulikuwa na mzee Kibukila kama sijakosea jina.
Ndio.
Ebu Ela
Ebu Ela Nkangya wa Mwabi Bienvenu. Imane mena mamo tata.
Hii ndio Kibenge TV, usichoke subscribe channel yetu KL Pro katika ya kutuwezesha nipate kuonekana mimi le International Rashid Lusambo Brino. Bye.
Ni Kibenge TV.
Bwana.
Ndio.
Na ni kweli bwana.
Ndio.
Eko watu kupita pita. Ona ule kule.
Je, eti mzee angepata nafasi.